Rhymes of Magic Attraction, Roma ameachia ngoma yake ambayo wengi walikuwa wameisubiria sana, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Tupeni Chetu. Sasa Ijumaa ya tarehe 17 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2023 ndio siku ambayo Roma aliamua kuachia ngoma hiyo officially mida jioni jioni fulani hivi, na ni wimbo ambao unakwenda kwa dakika 2 na sekunde 53, na nacheki mpaka sasa hivi wimbo tayari umeshaingia kwenye trending, yani mpaka sasa hivi upo nambari 12 na kuna matarajio makubwa kwamba huenda ngoma hiyo ikapanda zaidi ya nambari hii hapa. Nyimbo imeandaliwa na producer Bin Laden, nadhani kwamba ni Watongo Records, na ni moja kati ya maproducer ambao amehusika kutengeneza nyimbo kibao sana za Roma Mkatoliki. Sio ya kwanza, na nyimbo nyingi sana ambazo amezifanya za Roma Mkatoliki. Picha linaanza kwanza, wimbo huu wa dakika 2 na sekunde 53 umenishangaza kiaina, lakini pia umeniacha na maswali mawili matatu. Kwanza, wimbo umeimbwa chorus mara mbili tu. Sijui unanielewa vizuri. Roma kapiga mtindo ambao hatujamzoea nao, mtindo wa amapiano, au sio bana? Lakini pia wimbo wenyewe unakwenda kwa dakika 2 na sekunde 53, lakini kwa dakika 2 na sekunde 53 hizo Roma ameimba mara mbili tu. Yaani chorus ameimba mara ya kwanza, mdundo beat inagonga inagonga kimya, baadaye tena mshikaji anagonga chorus mara ya pili, afu mdundo unagonga, afu ngoma inaisha. Yaani kifupi ni kwamba Roma ameachia ngoma ya dakika takriban 3, lakini dakika hizo tatu kaimba mara mbili tu na ni chorus. Nikaja kugundua kabisa kwamba ujumbe haupo kwenye wimbo wenyewe, ujumbe upo kwenye artwork ya hii ngoma. Umefanikiwa kuiona picha ambayo Roma ameitumia kama artwork ya hii ngoma yake? Nadhani kwamba ndio inazungumza zaidi. Wimbo unajulikana kama Tupeni Chetu, na ukiangalia hiyo picha kwanza, kuna picha ya mwanamke ambaye amejitanda vizuri na mtandio wa rangi nyekundu. Haya, nataka nikupe fumbo afu mwenyewe utafumbua, au sio bana? Ni kiongozi gani wa Tanzania ambaye huwa anavaa mtandio wa rangi nyekundu? Na ni moja kati ya picha maarufu sana. Ehe, ni kiongozi ambaye of course na mwenyewe ana mamlaka makubwa sana kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sijui kwa nini Roma aliamua kuchukua picha ya mwanamke ambaye amejitanda, alafu mwanamke mwenyewe kujitanda huko amejitanda na mtandio wa rangi nyekundu. Lakini pia mwanamke huyu anaonekana ameshika kama karatasi fulani hivi mkononi, itakuwa ni kama mkataba wa wauzaji wa bandari ambayo Roma amesema kwamba imeuzwa, na yeye pia anataka apewe chake na wengine pia wapewe chao waende wakalewe. Katikati ipo picha ya mwanaume ambaye amevalia shati, yupo smart kabisa, lakini ameshikilia sanduku la pesa kama briefcase fulani hivi na pesa ndani yake, alafu ni madola mzee. Ehe, ameshikilia sanduku la pesa, na ukimwangalia huyu jamaa amevalia tai ambayo ina rangi ya bendera ya Tanzania. Nadhani kwamba kuna kitu ambacho Roma pia amejaribu kucommunicate kupitia picha hiyo, lakini pembeni yupo Mwarabu ambaye inasemekana ndio amehusika kununua bandari yenyewe. Anaonekana yuko so happy, yani amefurahia sana sana kwa biashara kukamilika kwa heri zaidi. Sasa najaribu kuangalia body language hizi picha tatu, nagundua kabisa kwamba mwenye mkataba ameshika mkataba yuko pembeni, anayehusika ambaye ndio kama Tanzania mwenyewe hajafurahia kabisa, ameshika pesa mkononi lakini hana furaha sana. Lakini Mwarabu ambaye amehusika kutoa pesa anaonekana yuko so happy, amefurahia kabisa. Picha ni za watu watatu, lakini mmoja tu ndio kafurahia. Pembeni bana, bandari kama imewekwa kwenye crane imenyanyuliwa mzee. So kifupi ni kwamba bandari inauzwa. Ndio ujumbe ambao upo kwenye picha kulingana na uwezo wangu na hicho ambacho nakiona, lakini nadhani kwamba na wewe pia utakuwa na maoni na mtazamo tofauti. Wewe unahisi kabisa kwamba anachokiimba Roma kinaendana kabisa na artwork ya kwake. Wimbo haujaimbwa chochote humo ndani. Nadhani kwamba ujumbe mkubwa Roma aliamua uwepo kwenye picha. Ngoma inajulikana kama Tupeni Chetu bana. Dakika 2 na sekunde 53. Producer wa ngoma anajulikana kama Bin Laden wa Tongwe Records. Imeachika tarehe 17 Agosti mwaka huu 2023. Hii inakuja baada ya juzi kati mshikaji kuachia ngoma ambayo inajulikana kama Mimi ni Nani. Stick around.